Akifungua mkutano wa kikosi kazi cha watendaji wakuu wa nchi 18 wanachama wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, Dr. Khalid amesema elimu hiyo itasaidia kuweka mikakati ya pamoja kwa watendaji wa sekta za fedha katika kuwabaini wahalifu wanaojihusisha na biashara hiyo. Dr. Khalid amesema fedha hizo zinatokana na biashara ya dawa za kulevya, usafirishaji wa binadamu na huingizwa katika mazungumzo kwa kisingizio cha kufungua miradi katika baadhi ya nchi za Afrika wakati haikubaliki kisheria.
Na fedha hizo mara nyingi sana huko zinakotoka huwa hazitumiki, kwanza zinasafishwa, na katika kusafishwa huko basi zinaletwa katika nchi zetu ili baadaye zirudi kama fedha safi. Unaweza kwamba fedha imepatikana katika uharamia fulani, zinaletwa Tanzania, zinawekezwa katika mahoteli, alafu baadaye zinarudi katika nchi ile iliyoanza kutoa fedha zile, ile source country, kwenda kuonekana kama sasa hizi ni fedha halali. Sasa hii biashara nzima tunataka ndani ya region yetu isiwepo.
Katibu mtendaji wa taasisi ya kupambana na utakasishaji wa fedha haramu nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, Dr. Elinwonye Kisanga amesema bado mapambano ya vitendo hivyo yanakabiliwa na matatizo kadhaa ikiwemo kutofanyika uchunguzi wa kina kwa watendaji wa makosa hayo.
Kufanya investigation ya money laundering inataka skills fulani, inataka ujuzi fulani ambao haupo. Kwa hiyo mara nyingi tunafanya training kwa institutions kama za police kuweza kuincrease ule uwezo wa kuinvestigate money laundering. Alafu pia kuna tatizo, changamoto nyingine ni ya kushtaki, kupeleka mashtaka, prosecute money laundering cases.
Mkutano huo ni matayarisho ya mkutano mkuu wa mawaziri wa nchi wanachama 18 za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika unaotarajiwa kufunguliwa Ijumaa ijayo na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.